Karibu ndugu mtazamaji wa TBC katika kutazama mwendelezo wa makala inayohusu harakati za maendeleo ya uchumi wa viwanda kwa mikoa ya Kusini, hususan mkoa wa Mtwara chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano, ambapo Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Mhongo amefanya ziara ya kutembelea vyanzo vya nishati ya gesi Madimba pamoja na kiwanda cha saruji cha Dangote, ambapo amejionea changamoto ya ukosefu wa umeme kwa ajili ya uzalishaji wa saruji kiwandani hapo, ambapo kwa sasa kiwanda hicho kinatumia majenereta ya kukodi kutoka nchini China pamoja na makaa ya mawe kutoka nchini Afrika Kusini kuendesha mitambo yake. Katika uwanja wa ndege wa Mtwara, Profesa Mhongo amekutana na balozi wa Tanzania nchini Msumbiji aliyewasili mkoani humo kwa lengo la kuandaa mkutano wa ujirani mwema baina ya Tanzania na Msumbiji unaotarajiwa kufanyika wiki ya tatu ya mwezi Januari mwaka 2016, na TBC ikafanya mazungumzo na viongozi hawa uwanjani hapo kwa lengo la kutaka kufahamu hali ya sasa ya mahusiano ya uchumi wa gesi na usalama maeneo ya mipakani.
Labda nizungumzie kwa upande wa nishati, hawana mahitaji ambayo wangeweza kupata kutoka kwetu. Wao wameshaanza kuchimba gesi lakini hawajapata liquefied gas ambao wanategemea 2020. Kwa hiyo sisi tunachoweza kufanya ni kushirikiana tu na kubadilishana taarifa ili sisi wote tuweze kufaidika na gesi hii. Sisi tumekuja hapa, tuna mkutano kati ya mkoa wa Mtwara na Ruvuma. Tunatayarisha mkutano wa ujirani mwema. Tuna utaratibu kwamba magavana wa Msumbiji ambao ni Cabo Delgado na Niassa huwa wanakutana na wenzao wa Mtwara na Ruvuma ili tuweze kuona jinsi gani tutaendeleza mahusiano yetu, jinsi gani tunaweza tukasaidia biashara. Kuna biashara nyingi sana inafanyika mpakani, lakini it's not official. Kwa hiyo tunachotaka sisi sasa ni kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu, biashara zinakuwa ni official na zinawasaidia nchi zote mbili. Kama kuna matatizo kwenye nchi za mpakani, kwenye mikoa mpakani huwa kuna matatizo mengi. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe haya matatizo wananchi wa Msumbiji na wananchi wa Tanzania hawapati haya matatizo. Mkutano utafanyika Januari, wiki ya tatu. Kwa hiyo tumekuja kwanza kujipanga sisi wenyewe kabla hatujaenda kwenye mkutano na wenzetu.
Labda uhusiano wa sisi na Msumbiji, balozi amesema ni kweli wa damu, kuna ndugu zetu walipigana pande zote mbili. Sasa hivi mahusiano yetu na Msumbiji, kitu cha maana kabisa ni pale mpakani, na ninamuomba balozi kwenye matayarisho yao ni vizuri kabisa. Bahati nzuri tumeonana, tulikuwa tukupanga kwamba tunakuja wote. Ni ajenda moja ambayo lazima waiweke ni swala la gesi. Msumbiji wana gesi nyingi kutuzidi, wameshagundua nyingi kutuzidi. Wao wako karibu futi za ujazo trilioni 200. Sisi tunazo futi za ujazo 55.08. Lakini gesi nyingi walioipata Msumbiji, ukichukua nchi yao wameipata kaskazini, mikoa anayoisema ile Cabo Delgado huku kaskazini na kidogo Niassa. Sasa sisi tunakuja kwenye blocks za chini za Mtwara, na huko ndiko tunajua kuna gesi nyingi huko. Kwa hiyo ni lazima kwenye kikao chenu, ninaomba ajenda ya gesi na mafuta ya mpakani muiweke, tuanze kuijadili. Japokuwa sisi ni marafiki, tunaweza tukakorofishana pale. Maana yake itafika mahala ile gesi ambayo iko mpakani ile na mafuta, na sisi tunadhani huko ndio kuna gesi na mafuta, tutafute namna ya nchi mbili kutumia rasilimali hiyo bila mafarakano. Hilo la kwanza hilo. La pili ni kwamba kwa upande mheshimiwa amesema mwaka 2020 kwamba wao LNG, yani liquefied natural gas, yani unachukua gesi unaifanya inakuwa ujiuji maji, wanaita kimiminika, halafu baadaye unaiuza nchi za nje, ndio biashara kubwa.
Sasa wenzetu wa Msumbiji wamepiga hatua, anavyosema mwaka 2020 wamepiga hatua, na sisi Tanzania tumejichelewesha wenyewe kwa mambo ya ardhi. Tumevutana sisi wenyewe kwa wenyewe ardhi. Hatimaye sasa ardhi imepatikana, kwa hiyo tunaweza kuanza hiyo mambo ya LNG. Lakini kwa sababu tulichelewa, ni wakati ambapo gesi na mafuta, hasa mafuta, bei ya mafuta ilikuwa bado iko juu zaidi ya dola 200, ikashuka mpaka dola 100. Sisi bado tunavutana nchini. Sasa hivi nadhani iko karibu dola 35 kwa pipa. Kwa hiyo tatizo tulilonalo Tanzania sasa hivi, ardhi imepatikana, lakini wawekezaji wanaweza kuwa wana matatizo ya fedha. Ndio umuhimu wa kufanya vitu kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo hii Mheshimiwa Balozi na naweka hiyo ajenda, na mimi nilikuwa naomba mkuu wa mkoa na wilaya mko hapa na TPDC wako hapa karibu, hawa wa Madimba wanaweza wakawapatia mambo ambayo wanaona ni ya msingi ya kujadili, lakini wekeni ajenda gesi ya mpakani, gesi na mafuta.
Safari kuelekea kiwanda cha saruji cha Dangote ikaanza, na mara baada ya kuwasili kiwandani hapo, Profesa Mhongo akapata maelezo kuhusu changamoto ya ukosefu wa umeme wa gridi ya taifa inayokikabili kiwanda hicho cha kuzalisha saruji.
The government made us to meet severally. This plant was delayed for almost 2 years because of the gas decision. That is why we are firing this plant with diesel at the moment, because we do not have power. We have met severally with them to give us two issues. One, pricing, and the issue is connectivity. I have the letter, which they are saying until we conclude with the issue of pricing, they cannot give us the connectivity. All these things are there. The chief secretary, about 3 months, 3 weeks ago, called this stakeholders meeting. That was before the appointment of the ministers. And this thing was thoroughly discussed by the permanent secretaries. So the information they are given, we have hard evidence to show you that it is not correct.
Akizungumza na hadhara hii katika kiwanda hicho, Waziri Profesa Mhongo amerudia kauli ya serikali kuruhusu wafanya biashara kuwekeza katika miradi mbalimbali ya umeme ili kuharakisha maendeleo, huku akilitaka shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC na TANESCO yafanye mazungumzo na uongozi wa kiwanda hicho ili kuangalia namna ya kuharakisha upatikanaji wa gesi kiwandani hapo.
Wamekaa wanavutana na TPDC na TANESCO, mwafaka nadhani bado, si ndio? Inabidi tumalize hilo kwa mapema. Itakuwa ni aibu kama tukishindwa makaa ya mawe tunayo, tushindwe kuwapatia, tuwawekee bei ya juu. Umeme tunao, tushindwe kuwapatia, tuweke bei ya juu. Gesi tunayo, tushindwe kuwapatia, tuweke bei ya juu. Itakuwa ni aibu kama wataanza kununua makaa ya mawe kutoka Malawi, Afrika Kusini. Hatutakubali. Lakini hatuwezi kukataa tu kwa jazba. Ni swala la kibiashara hapa. Yeye anapiga hesabu za kibiashara na sisi tupige hesabu za kibiashara. Sasa kwa umeme TANESCO hapa Mtwara ni kwamba nyie mnazalisha mwisho kabisa megawati 18. Yeye anasema kiwanda chake anataka megawati 45. Kwa hiyo hapa majadiliano mazuri na TPDC iwapatie gesi wazalishe umeme wenyewe.
Waziri Mhongo ameongeza kuwa kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM, serikali imewaahidi wananchi kuwa vifaa vya ujenzi vitauzwa kwa bei nafuu ikiwemo saruji kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi wakati huu wa uongozi wa serikali ya awamu ya tano, na kwamba malengo hayo yanatekelezeka.
Mipango yao ni kuzalisha tani milioni 3 kwa mwaka. Tani milioni 3 kwa mwaka.
Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa sana hicho. Na sasa hivi Tanzania matumizi yetu ya sementi, na ukichukua viwanda vyote na inayoingia karibu ni tani milioni 3.5 ndio tunatumia. Sasa huyu akija kumwaga milioni 3, unaona kabisa kwamba kama nchi kwanza ni kushusha bei, ndio kitu cha maana kabisa. Ndio maana huu mgodi huu ni kiwanda hiki lazima serikali ikishabikie, kwa sababu kitafanya bei ya sementi ishuke. Na nadhani ni ahadi vile vile kwa sisi wana CCM, ilani yetu ya uchaguzi nasema tutashusha bei ya vifaa vya ujenzi.
Kisha akazuru maeneo mbalimbali ya kiwanda hicho na wakati mwingine akawa mkufunzi.
Wanachukua sempo, wanazisaga, wanazinini, ndio wanachukua kwenda kwenye maabara zile za kizamani. Na hivi sasa hapa hii robot wanaifanya kila kitu wanachotaka kuanalyze kinakuja pale. Alafu naona hiyo balance ni muhimu sana kujua ni sample kiasi gani. Inafanyika automatic, hii inapeleka mkono, inachukua, inakuja na grind huku, inaweka hapo na huku. Hii kusema kweli ni modern.
Hapa na kuwa controlled hapa kama tunavyoona hiyo picha, hiyo ni cement mill ambayo kwa sasa cement mill peke yake ndio ina run, na zile ni kamera ambazo zinasaidia kuangalia. Kwa mfano kama tunafanya reclaiming kwenye shed tunaweza tukaona pale. Kama tunataka tuangalie kama kuna gari imeweka gypsum wameweza kudump kwenye hopper, tunaweza tukaona tukamwambia tukaanza kustart hapa gypsum crusher.
Unaona ni vumbi. Sasa hii ni teknolojia mpya ambayo wanazalisha sementi bila kuwa na vumbi nyingi kama ya pale kwetu Wazo au Twiga Cement, hata ile ya Mombasa nayo ni vumbi.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha ziara yake kiwandani hapo katika eneo la mgodi wa malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa saruji, Waziri Profesa Sospeter Mhongo amemshauri mwekezaji wa kiwanda hicho kutoa fursa kwa wafanya biashara wadogo ili waweze kuuza malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa saruji katika kiwanda hicho ili nao wanufaike.
Sasa kwanza tukaribishe wale Watanzania, ni wakaribishe kuwekeza kwenye umeme, waje wawekeze huku Mtwara, huku umeme unahitajika. Mmesikia TPDC wanasema gesi wanayo. Watanzania wasilalamike, waje wawekeze hapa. Dangote anataka megawati 45. Amelalamika vile vile kwamba upatikanaji wa makaa ya mawe ya kwetu hapa yamekuwa na matatizo, hayapatikani kwa muda na bei wameweka juu. Na sasa hivi kuna mengine aliyotoa Afrika Kusini atayalipia hapo vati, lakini ni lazima wanaouza makaa ya mawe Tanzania watoe bei ya ushindani kusudi huyu mtu asiende kununua nje. Cha pili, TANESCO kwa sasa hawana uwezo wa kuwapatia megawati 45. Huo ndio ukweli. Kwa sababu hata sisi wenyewe tu wameshindwa kutupatia umeme. Kwa hiyo huyu tukitaka kufaidika kwenye hiki kiwanda ni lazima tujadiliane aweze kuzalisha mwenyewe umeme. Na yeye anasema kwamba anaongea na TANESCO na TPDC, anataka azalishe megawati 75. 45 atumie, alafu zile nyingine aweke kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo wiki ijayo nimemwagiza hapa mtu wa TANESCO na TPDC ili jambo tukae chini tuliongee kwa haraka sana liishe. Lakini kingine ambacho ni lazima Watanzania wafaidike vile vile, wizara yangu ihakikishe kwamba wanaowauzia gypsum ni wachimbaji wadogo wadogo wa mkoa wa Lindi, hasa Kilwa. Kwa hiyo hili nalo tutalichukua, na nimewaambia Dangote tuwatoe bei ambazo ni nzuri, lakini wachimbaji wadogo wa Tanzania nao wafaidike kwa kuleta hapa gypsum. Ndio maana namwambia yeye japokuwa na viwanja lakini asubiri kidogo. Atasubiri ikiwa hao wachimbaji wadogo watahakikisha kwamba mikataba wanayoingia kweli gypsum wanaileta.
Tatizo la kwetu hapa, mtu anapata mkataba, anafurahia, analeta mara ya kwanza, ya pili, matirio yanakatika kama ilivyo kwenye makaa ya mawe. Kwa hiyo sisi tutajitahidi sana wachimbaji wadogo ndio wauze gypsum hapa. Cha muhimu, na mmewasikia Dangote akishaanza kuzalisha hiyo sementi kwa bei yoyote ile, yeye ametupa ahadi kwamba, na aliipa ahadi serikali kwamba sementi yake itakuwa ya bei ya chini kabisa kuliko ya viwanda vyote. Kwa hiyo tunataka auze sementi ya bei rahisi kusudi ndugu zetu wajenge nyumba za kisasa, mashule ya kisasa, kwa sababu sementi itakuwa ya bei nafuu. Sementi anayo akizalisha yeye itakuwa ni nyingi sana. Na hapa balozi ametoka na kazi ya kwenda kufanya huko Msumbiji, ni kwamba sementi tutakayoizalisha itakuwa nyingi, na sisi tunataka kutafuta soko la nje. Kwa hiyo wale Watanzania wanaofanya kazi Msumbiji waje wafanye, wachukue sementi inayozalishwa nchini mwao waende kuiuza kule Msumbiji. Kwa hiyo ndugu zangu, tukijipanga vizuri, na tutajipanga, ni kwamba kweli viwanda sasa vinaingia nchini na ajira zipo. Na nyie wenyewe mmeona wamechukua vijana 62 wa Kitanzania waliomaliza vyuo vyetu vikuu wakaenda kufundishwa huko Nigeria, na wengine wanajifunzia hapa. Kwa hiyo hii ni njia nzuri kwamba vile vile wataalamu baadaye wa hiki kiwanda wengi watakuwa ni Watanzania, kama mlivyoona kwenye gesi pale, ni wale vijana mahiri wote wa Tanzania.
Kwa upande wake, balozi wa Tanzania nchini Msumbiji, Shamimu Nyanduge, amesema atawashawishi wafanyabiashara wa Tanzania nchini Msumbiji ili wachangamkie fursa ya biashara ya saruji kati ya Tanzania na Msumbiji, huku mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini akisisitiza mahusiano mema kati ya viongozi wa kiwanda hicho na wafanyakazi.
Mimi nitafanya kazi ya kuwatia moyo Watanzania. Unajua nimewaambia Watanzania wengi wanafanya biashara mkoa wa Cabo Delgado ambao mnapakana nao. Nitawa encourage, nitawatia moyo waje wafanye biashara ya simenti, wachukue simenti hapa wapeleke Mozambiki. Badala ya kuwa encourage wa Mozambiki waje wachukue simenti, sisi tunataka na watu wetu wafaidi. Umenielewa eh? Lakini pia tutakapokuwa na daraja la Kilambo, unajua marais walipokutana mwezi Mei walizungumzia kwamba tujenge daraja lingine hapa Kilambo na Moto. Daraja hilo likishajengwa litasaidia sana biashara kati ya Mozambiki na Tanzania. Unajua daraja la Umoja ni karibu kilomita 200 na kitu kutoka hapa.
Liko mbali, liko mbali.
Lakini hapa nadhani ni kilomita kama 40 hivi. Kwa hiyo hili litakapokwisha litasaidia sana. Na kutakia kila laheri, na watakia kila laheri wananchi wa Mtwara, na hakika tukijipanga vema tutafaidika kutokana na uhusiano wetu mzuri na Mozambiki.
Mimi kama mkuu wa wilaya ni shauri tu kiwanda cha Dangote kwamba tunafurahi kuona kwamba wametoa ajira nyingi kwa wazawa. Mpaka sasa hivi zipo 800, lakini kuna nyingine nyingi tunazitarajia. Lakini sisi tutafurahi zaidi kuona kwamba kuna mahusiano mazuri kati ya watumishi pamoja na kiwanda chenyewe na uongozi wa kiwanda. Kama serikali tuna kazi nyingi. Kwa hiyo tukiwa tu tunafanya kazi ya kutatua migogoro ya watumishi na kiwanda inakuwa bado sio furaha. Lakini jamii inayozunguka hiki kiwanda asilimia kubwa wamepata ajira hapa. Niwapongeze sana, lakini wakidumisha mahusiano mazuri hayo na wale walioajiriwa watatengeneza walinzi wao wenyewe bila ya kutumia nguvu zaidi. Lakini kama mahusiano yakiwa mabaya, chochote kinaweza kutokea. Wananchi wakiwa na hasira wanaweza wakafanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo kikubwa mimi nasisitiza mahusiano tu, wajitahidi wenyewe kama kiwanda kutatua matatizo madogo madogo ya watumishi ili watumishi waweze kufanya kazi wakiwa na furaha. Wakiniambia kwamba ni Sinoma labda ambaye ndo alikuwa anafanya kazi hapa kwa ujenzi ndo ambaye ni chanzo cha tatizo, sisi hatumjui Sinoma kama serikali, sisi tunamjua Dangote. Sinoma kaletwa na Dangote. Kwa hiyo wajitahidi sana kutengeneza mahusiano mazuri.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa kiwanda cha Dangote, Esther Baruti, ameishukuru serikali ya awamu ya 4 na ya awamu ya 5 kwa kuwezesha kiwanda hicho kujengwa mkoani Mtwara.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutembelea kiwanda chetu na umeshuhudia eneo lililotolea leseni ya Special Mining License siku ambayo Rais Obama alikuwepo nchini. Ulitoa muda wako kidogo kuhakikisha umetusimamia tukapata leseni. Pia natoa shukrani kwa Mama Nyanduga Mme wako na Mheshimiwa Warioba, Mzee Warioba ndio walikuwa wanasheria wa kwanza wakati wa kuanzisha Dangote. Naomba utupelekee shukrani. Mheshimiwa, maombi kutoka kama mzawa Tanzania kwenye kampuni ya Dangote. Nilikuwa naomba mweke utaratibu mzuri ili Watanzania wajasiriamali wadogo wadogo wawekee utaratibu mzuri waweze kusupply gypsum kwetu na waweze kuuza simenti yetu popote hapa nchini. Pia naomba tena na mabenki yetu yaweze kuwasaidia hawa watu wa Lindi, mahali ambapo gypsum inatoka na watu ambao makaa ya mawe yanatoka. Tunaomba tuwekee utaratibu mzuri ili tuweze kutumia malighafi za hapa nchini, kwa sababu hiki kiwanda kilianzishwa kitumie malighafi za hapa nchini.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Mtwara mjini Maftaha Nachuma amezisifu jitihada za serikali katika kutatua changamoto ya ajira mkoani humo alipotembelea eneo linalotarajiwa kujengwa gati kwa ajili ya kusafirisha bidhaa za kiwanda hicho kwa njia ya usafiri wa maji.
Namshukuru huyu mwekezaji wetu Dangote kwanza kabisa katika ujenzi wa kiwanda hiki cha simenti ambacho ni kikubwa Afrika Mashariki na Kati, pamoja na mambo mengine na changamoto zilizopo, kwamba naambiwa zipo changamoto nyingi tu, lakini tunamshukuru kwa sababu ameweza kutoa ajira nyingi kwa wananchi wetu wa Mtwara, kwa maana kwamba Mtwara mjini na Mtwara vijijini. Kwa hiyo kuwepo kwa hichi kiwanda kwetu imekuwa ni mkombozi. Lakini lingine kwamba tunamshukuru kwa sababu ni mwanakijiji mwenzetu, ni mwanakijiji wa kijiji cha Mgao, na ndio maana hata katika uwekaji wa jiwe la msingi la utanuzi wa hii bandari ameweka kipindi ambacho kulikuwa na machafuko, lakini hakuna hata mwanamtwara mmoja aliyeweza kumdhuru ama kuzuia harakati za uwekaji wa jiwe hili la msingi. Kwa hiyo tunasema tu kwamba wanamtwara tutashirikiana naye 100% na aendelee kuwa na imani na wanamtwara ili sasa tuweze sasa kutoka hapa tulipo tuelekee mbele kama walivyo wenzetu wa mikoa mingine, kwamba wanamtwara tuko nyuma kiumaskini. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ujenzi kukamilika kwa bandari na hiki kiwanda kinaweza kuondoa wanamtwara katika dimbwi la umaskini. Kwa hiyo tunaomba na nieleze tu kwamba sisi kama viongozi tayari tumeshamuomba mambo mengi tu Mheshimiwa Dangote na ameahidi kutusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuamua kuja kuwekeza Mtwara.
Ndugu mtazamaji wa TBC, hatua moja huanzisha nyingine. Kukamilika kwa ujenzi wa kiwanda hiki ni moja ya hatua muhimu katika ujenzi wa taifa, hususan wakati huu ambapo ukosefu wa ajira ni ajenda ya dunia. Ni imani ya wananchi wa Mtwara kuwa jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kuharakisha maendeleo ya nchi kutaendeleza misingi iliyopo kwa kuwakaribisha wawekezaji wengine watakaowekeza katika ujenzi wa viwanda vya aina nyingine vikiwemo viwanda vya samaki. Hatimaye Mtwara na mikoa ya kusini kwa ujumla inufaike na uwepo wa rasilimali lukuki zilizopo katika ukanda huo. Bila shaka wakazi wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla wameshaanza kunufaika na uwepo wa kiwanda hiki mkoani Mtwara kilichogharimu mamilioni ya dola hadi kukamilika kwake. TBC itaendelea kuwaletea taarifa za maendeleo na manufaa wanayoyapata wanamtwara kutokana na uwekezaji huu mkubwa kuwahi kutokea nchini katika sekta ya viwanda vya saruji. Mtazamaji wa TBC1, asante kwa kutazama makala hii. Kwa niaba ya mtayarishaji Aaron Mrikaria, mimi ni Grace Kingalame na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Down at the market you can hear ladies cry out while on their heads they bear. Ackee rice, salt fish are nice, and the rum is good any time of year. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart